Karibu sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Tunazungumza yale ya kimichezo ambayo huwa unayapata na kuyasikia kupitia Mpenja TV kila iitwapo leo. Tunafahamu tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 msimu mpya wa Ligi Kuu NBC unakwenda kuanza kwa baadhi ya michezo kupigwa, ikiwa ni burudani ambayo wanamichezo wameisubiri kwa hamu tangu msimu uliopita ulivyotamatika. Kuna mengi yanazungumzwa kuhusu kuanza kwa Ligi Kuu NBC kwa msimu mpya, viwanja vitakavyotumika na taarifa kemkemu ambazo unatamani kuzifahamu na kipi ambacho kipya msimu huu unakwenda kukishuhudia. Leo nazungumza na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya Ligi Kuu Almas Kasongo. Kuna vingi ambavyo tunakwenda kuviweka sawa hapa. Mimi naitwa Diego, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, picha nakupa Yusuf Poison Khan. Lakini kabla sijaanza mazungumzo haya, nataka nikupe taarifa nzuri kuwahusu Betika ambao hawa ni ndugu zetu wa karibu si Mpenja TV. Na kupitia shilingi 1000 tu unatandika jamvi na unakuwa mmoja wa washindi ambao watapata nafasi ya kushiriki michezo mikubwa ya Ligi Kuu inayokutanisha Simba na Yanga kwa kupata tiketi za bure kupitia Betika pamoja na odds no no na mkwanja ukiwa mrefu kweli kweli, msingi maokoto. Karibu sana kutumia Betika, kuna vingi ambavyo utafaidika navyo. Sio?
Naam.
Habari yako?
Alhamdulillah, salam.
Kwa salama.
Alhamdulillah, wazima. Naendelea vizuri.
Michakato ya kazi?
Tunaendelea vizuri, nashukuru alhamdulillah. Mungu ni mwema.
Kabisa.
Yeah, so far so good.
Mungu ni mwema kila wakati.
Yeah, Mungu ni mwema wakati wote.
Sawa
Wakati wa nyakati nzuri na mbaya pia.
kabisa.
Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri, kazi ambayo mnaifanya, Watanzania wafurahia pia. Hongera kwa hilo.
Alhamdulillah, nashukuru, hongera sote.
Asante sana.
Manake sio kazi ya mtu mmoja. Kazi ya mpira wa miguu ni kazi ya watu wote, ya kila mmoja ana play part yake.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna makundi mengi. Kuna kundi la uongozi, kuna kundi la usimamizi na uendeshaji, mashabiki, timu, vilabu, affiliations, serikali. Yani kila mmoja ana play part yake. Vyombo vya usafiri pia, kwa sababu mechi inachezwa Temeke, watu wanatoka Boko, wanatoka Mbagala, wanatoka Kigamboni, si ndio?
Kabisa.
Bila vyombo vya usafiri kuwachukua na kuwaleta uwanjani, manake hawatofika, na mpira unahitaji ya.
Hawatafika.
Kwa hiyo kufanikiwa kwetu ni kufanikiwa sote, kwamba kila mmoja ameplay role yake vizuri. Sisi tumechukua dhima tu kwamba tunawakilisha Watanzania kwa sababu tumeaminiwa na tunasimamia hili jambo.
Sawa sawa. Tuanze hapa sio. Ratiba ya Ligi Kuu tayari imetoka na tarehe 16 michezo kadhaa inakwenda kuanza kupigwa. Kuna mengi yanazungumzwa hapa. Kuna ambao hawataanza tarehe 16 na kuna ambao wataanza tarehe 16. Lakini ambao kwa kiasi kubwa hawataanza tarehe 16 ni wale ambao wanahusika kwenye baadhi ya michezo ya CAF ikiwemo Young Africans ambao tarehe 17 wana mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya awali. Hii ratiba ya CAF kuna namna imeharibu mipango yenu kushindwa kuanzisha timu zote kucheza kwa siku moja kwenye mwanzo wa ligi?
Sahihi kabisa. Yeah, sahihi. Unaweza kuona kuna of course ufunguzi ya tarehe 16 tutakuwa na mchezo mmoja ambao utachezwa kule Mwanza baina ya Pamba na Prison. Yeah, utachezwa tarehe 16 saa 10. Baada ya tarehe 16 itafuatiwa na michezo miwili. Alafu kuna michezo mingine itachezwa tarehe 18. Alafu wawakilishi wetu hawa watatu ambao wanaanza kwenye hatua hizi za awali za mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, wenyewe wataanza tarehe 27 na tarehe 28 ndio watakamilisha mzunguko wa kwanza, kwa sababu ukitazama Yanga nafikiri anacheza tarehe 18 mechi yake ya kwanza, Azam nafikiri tarehe 18 kama sio 17, Yanga 17, Azam 18.
Yanga 17.
Unaweza ukaona Coast tarehe 18 kama sikosei, ya vitu vya aina hii. Unaweza kuona ni timu tatu hizo. Maana timu tatu unazungumzia michezo mitatu. Michezo mitatu ni timu sita. Kwa hiyo unaweza ukaona timu ambazo zinakwenda kuanza ligi yetu kuanzia tarehe 16, 17 na 18, ni timu 10. Ya, ni timu 10. Ya, ni timu 10. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ligi yetu itaanza tarehe 16 kama tulivyotangaza. Tarehe 16 tutakuwa na mchezo mmoja, and then tarehe 17 tutakuwa na mchezo miwili, tarehe 18 tutakuwa na mchezo mmoja. Itakuwa imekamilisha raundi ya kwanza, wakati tukisubiri Wawakilishi wetu watatu ambao wanaanza kwenye hatua za awali kwenye mashindano haya ambayo nimeyataja waweze kukamilisha mechi zao hizo mbili za home and away. Tuliona busara wamalize kabisa, wakishamaliza basi warudi kwenye ligi. Kwa hiyo wakishamaliza michezo yao ya home and away and then wanakuja sasa kuendelea na ufunguzi wa michezo yao ya ligi. Tumechelewa kidogo, ukitazama tumechelewa kidogo kutoa ratiba, lakini msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo tunapambana na changamoto za ratiba zilizojitokeza msimu uliopita. Siku zote tunaamini kwamba kila msimu tunaoanza ni vizuri tukakutana na changamoto mpya, sio zile ambazo waandishi walizungumza, wadau waliziona wakazizungumza. Mnapozipokea mnazifanyia kazi, zinabaki kuwa historia. Mnakwenda sasa kwenye msimu mkitegemea kama ni changamoto basi muweze kupata changamoto mpya. Na ndivyo changamoto zinavyofanyiwa kazi, ndivyo changamoto zinavyopatikana. Siku zote unapoboreka basi kule kuboreka kunaza changamoto. Kwa hiyo changamoto ambayo imeboreka imezaliwa kwa sababu ya maboresho yenu, mnatakiwa mdili nayo kwenye msimu uliofuata. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi waendeshaji tunajiridhisha kwamba ratiba yetu imezingatia na imeakisi uhalisia wa yale yote ambayo watu walikuwa wanayazungumza, kwa tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeweza kutoa ratiba.
Raundi ya kwanza inachezwa tarehe 16, 17 mpaka 18, ambapo hawa wawakilishi wa kimataifa watakuwa hawapo kwenye raundi ya kwanza 27 na 28.
Wacheza 27 na 28.
Kwa ufupi ni kwamba hawa watakuwa na kiporo cha raundi ya kwanza, ama 26, 28 watakuwa ni wanaanza raundi ya kwanza ama raundi ya pili.
Yes. Hapana, wao watakuwa wana yani hicho kipolo chao watakuja kucheza tarehe 26, 27 na 28 kwa wale ambao watakuwa kwenye hayo majukumu ya kimataifa.
Na wale walioanza raundi ya kwanza wataendelea raundi ya pili.
Of course wao wataendelea raundi ya pili kama kawaida, ingawa kuna break hapo. Unaona tukicheza hapo mwezi wa 9 mwanzoni kuna break pia kwa ajili ya timu ya taifa, kwa ajili ya World Cup qualifier ile itakayofanyika Marekani, Canada na Mexico. Yeah, kwa hiyo kuna mechi mbili za back to back. Yeah, kwa unaweza ukaona pia tunaweza tukacheza raundi ya kwanza tukanani kidogo tukaenda kwenye ile break and then tukarudi kuendelea. Yeah.
Kuna swala la viwanja ambalo hili nafikiri pia limeshika headline kwenye vichwa vingi vya habari. Viwanja ambavyo tayari vinatumika ligi kuu msimu unaokuja vimeshaainishwa na viko wazi, lakini kiwanja ambacho kitakuwa na idadi kubwa ya timu ni kiwanja cha KMC ambacho kipo Mwenge, kinatumika na takriban timu tatu, KMC wenyewe, Simba ambao tayari wameshaidhinisha na Coastal Union. Hamkuona kutakuwa na ugumu wa timu nyingi kwenye kiwanja hichi ilhali kuna viwanja vingine ambavyo vina timu moja moja?
Yeah, unajua kabla tujapanga ratiba kanuni zinatutaka tuweze kuwasiliana na vilabu, tuweze kuwasiliana na timu kwa maandishi na watujibu kwa maandishi, watatumia viwanja gani kwa ajili ya michezo yao ya nyumbani. Kama unavyojua kila timu, kila klabu inacheza michezo 30. Michezo 15 nyumbani, michezo 15 away. Kwa hiyo ile michezo 15 ya nyumbani, kila klabu ina uhuru wa kuchagua wapi watacheza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa viwanja vya Dar es Salaam, viwanja vile viwili vya serikali viko kwenye ukarabati mkubwa, si ndio? Uwanja wa Benjamin Mkapa ambao na Uhuru ambao ndio viwanja ambao huwaga vinatumiwa na Simba na Yanga na KMC kabla hawajajenga uwanja wao. Na imeanza tangu msimu uliopita. Bahati nzuri Yanga na Simba waliopti kucheza Chamazi, si ndio? KMC wamemaliza ujenzi wa uwanja wao na msimu huu wa 2024-2025 utakuwa kwenye matumizi. Kwa msingi wa maboresho ya viwanja viwili, Benjamin Mkapa na Uhuru, maana yake timu za Dar es Salaam zinabaki na option ya either Chamazi ama Isamuyo ama KMC, si ndio? Ndio viwanja vitatu vinavyobaki. Waswahili wana msemo wao wanasema kipya kinyemi, eh? Inawezekana wamevutiwa na upya ya uwezi jua. Tayari Chamazi wako Yanga na Azam. Isamuyo wako JKT wenyewe. Lakini kama ulivyosema KMC bahati mbaya au bahati nzuri, inaweza ikawa bahati nzuri, inaweza ikawa pia bahati mbaya. Simba, KMC wenyewe na Coast wameamua kucheza mechi zao hapo za nyumbani KMC. Kama bodi hatuna namna, tungetamani kama ulivyosema kwamba walau labda wengine wangeenda Isamuyo kidogo, kwa sababu Chamazi pia angeenda mmoja tayari ingekuwa watatu, kwa hiyo ingekuwa ile ile ambayo yeah. Kwa hiyo hakuna namna, sisi kama bodi, kama waendeshaji tunatakiwa tupambane na mazingira tuliokuwa nayo na uhalisia tuliokuwa nayo. Kwa hiyo ratiba yetu imezingatia, ubize wa uwanja wa KMC. Kwa hiyo imezingatia na hakuna tatizo lolote. Watacheza kwa kupishana, watacheza kama ratiba itakavyokuwa inasema. Mwisho wa siku ni imani yetu, vilabu wataheshimu ratiba yetu na sisi tutasimamia ratiba yetu kama ratiba ilivyotoka na kama kanuni inavyosema.
Mliwahi kupitisha kuhusu uwanja wa Amani kule Zanzibar kwamba kama kuna ambaye atawiwa kuutumia, ruksa kwenda kutumia.
Yeah.
Kuna ambaye ameleta maombi ama
Mpaka sasa hivi hakuna. Yeah, mpaka sasa hivi hatujapokea, lakini kwa mujibu wa kanuni zilizopitishwa na kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, inaruhusu timu za Tanzania bara kuweza kutumia viwanja vilivyopo Zanzibar ambavyo vimekidhi matakwa ya kikanuni na sheria namba 1 kuweza kutumika kwa ajili ya michezo yao ya nyumbani. Inaweza wakatumia kwa ajili ya michezo yao nyumbani kwa maana michezo yao yote 15, ama kuna ile kanuni nyingine, kanuni ndogo inayosema kwamba timu yote ya ligi kuu inaweza ikachagua viwanja viwili ikacheza tofauti na uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo timu zinaweza zikachagua either kucheza michezo yake miwili katika msimu, ama wanaweza wakachagua pia wakacheza michezo yao yote 15 ya nyumbani katika viwanja vilivyopo Zanzibar ambavyo vimekidhi matakwa hayo ya kikanuni na sheria namba 1. Kanuni za zamani zilikuwa ziruhusu vilabu vya Tanzania bara kucheza michezo yao ya ligi Tanzania visiwani. Siwezi jua sababu zilizopelekea wakati huo. Unajua dunia inabadilika, wakati unabadilika. Inawezekana sababu za wakati huo zilikuwa ziko valid, lakini ukija sasa hivi unakuja kuona kwamba hizo sababu tena huzioni tena, si ndio? Na ndio maana kwa kutazama mpira zaidi, kwa faida ya mpira zaidi, kwa faida ya mahusiano zaidi na kuwa wamoja zaidi, unaweza ukaona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia kamati yake ya utendaji wanakuja sasa na kanuni hiyo ya kwamba timu yoyote ya Tanzania bara itakayoona kwamba inaweza ikatumia viwanja vya Zanzibar ambavyo vimekidhi hiyo sheria namba 1 na kanuni tulizojiwekea, ruksa kwa 100%.
Mwanzoni umenieleza kuhusu changamoto ambazo mmeziona msimu uliopita, mnazifanyia kazi kuelekea msimu mpya na zisijirudie, ikiwa ni sehemu ya malalamiko ya labda waandishi wa habari au na wadau wa soka. Nataka kusikia kutoka kwako ni changamoto gani ambazo msimu uliopita mmekumbana nazo na msimu huu wadau wa soka hawatakwenda kuziona Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza tuna changamoto ya viwanja. Tuna changamoto ya viwanja. Zipo nyakati ambazo baadhi ya viwanja vilionyesha kupoteza uimara, kupoteza ubora uliokuwa nao hapo awali na kuweza kukaguliwa na kuruhusiwa kutumika kwa ajili ya michezo yetu ya ligi. Lakini zipo nyakati zilipoteza huo ubora, na ndio maana zipo nyakati pia tukasimamisha viwanja vingi, tukafungia viwanja vingi. Lakini kumekuwa na nyakati za masika zile viwanja vingi vinasheki Yes, vinajaa maji, maji yanatuama na nini, matope na vitu vya aina hiyo.
Maji ya maji.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kwenye miundombinu ni changamoto kubwa ambayo imetustress msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu tumeizungumza sana. Tumeizungumza na vilabu, tumeizungumza na wamiliki wa viwanja, tumezungumza na serikali za mikoa kuona namna gani ambavyo wanashirikiana na FA mkoa, wanashirikiana na timu zao zilizopo mkoani hapo ili kuhakikisha wanaboresha hivyo viwanja ili timu zao ziweze kutumia michezo yao pale nyumbani walipo kuliko uwanja kufungiwa na kwenda kucheza sehemu nyingine. Lakini unaweza ukaona tumesema sasa enough is enough. Kiwanja chochote ambacho kitakuwa hakina jukwaa ambalo linaweza likamudu watu 3,000 angalau kwa kuanzia watu 3,000, maana hicho kiwanja kinapoteza sifa kuwa katika viwanja vitakavyochezewa michezo yetu ya ligi kuu. Kwa hiyo ni kanuni kabisa inajieleza. Kwa hiyo sio pitch tu, sio changing room tu, sio security fence ama uzio na vitu vya aina hiyo. Tumeongeza hiyo kanuni, yote ni katika kuona namna gani ambavyo viwanja vinaendana sambamba na thamani ya ligi yetu, kwa sababu ligi yetu sasa hivi inafuatiliwa sana, imekuwa kubwa sana na vitu vya nayo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo ya miundombinu. Hiyo ya miundombinu changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ambayo tumekutana nayo katika msimu uliopita, na nyinyi ni mashuhuda, mmeizungumza sana kwenye vyombo vya habari, mmeizungumza sana kwenye vyombo vyenu vya habari, ni utekelezaji wa kanuni ya leseni za vilabu. Na unaweza ukaona kwamba kanuni ambayo msimu uliopita vilabu vimedaiwa sana, vimefungiwa sana na FIFA, si ndio? Lakini ukitazama msingi wake ni kutotekeleza hiyo kanuni. Kigezo kimojawapo cha kanuni hizo za vilabu. Kwenye financial criteria inasema kwamba klabu haitakiwi kuwa na deni, aidha la mchezaji, la mfanyakazi, kocha ama mtu yeyote anayehusiana na utendaji wa klabu. Na kama ikitokea klabu kina deni, manake haipasi kupata nini? Kupata leseni. Ni changamoto ambayo imezungumzwa sana, imetokea kwa vilabu vingi, nyinyi nyote ni mashuhuda. Vilabu vimefungiwa sana na FIFA na TFF kwa sababu ya kuvunja hiyo kanuni, kwa sababu ya kutotekeleza hicho kigezo. Lakini vilabu pia vinadaiwa na mamlaka kama hizi za TRA pia, pay as you earn zile kwenye mishahara, zile statutory contribution kwa maana michango ile ya NSSF na vitu vya aina hii. Lakini ukija kwenye club license ni takwa kabisa, ni agizo kabisa kwamba kila klabu inapaswa iweze kucomply na hizo statutory contribution, iweze kucomply na hizo kanuni za leseni. Hilo la pili. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia ilikuwa ni changamoto ambalo this time hatutaki wala hatuoni yani kama linakuja kutokea, kwa sababu tumefanya semina, tumeongea na vilabu, tumeongea na wahusika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba litabaki kuwa historia. Changamoto ya tatu, uvunjwaji wa kanuni ulikuwa ni wa kiwango kikubwa sana msimu uliopita. Na kanuni iliyoongoza ni kanuni ile ya masuala ya ushirikina, mambo hayo ya ushirikina. Ni kanuni ambayo imevunjwa almost na kila klabu inayoshiriki ligi kuu ya NBC, inayoshiriki ligi ile ya championship ya NBC pamoja na First League. Kwa hiyo pia miongoni mwa maeneo ambayo tumeboresha kanuni ni katika kanuni hiyo inayozungumzia hayo masuala ya mambo ya ushirikina. Lakini pia tumekubaliana katika vikao vyetu tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaongeza elimu, tukaweza tukaelimishana. Inawezekana hizi adhabu pia haziwezi kawa suluhisho pekee. Kwa hiyo tumekubaliana pamoja na adhabu, lakini tuendelee kuelimishana, tuendelee kuongea. Tunaamini ndio njia mbadala, ndio njia sahihi ya kuweza kufikisha ujumbe, na inawezekana hiyo kanuni ikatekelezwa kama ambavyo inavyosema.
Changamoto nyingine yeah.
Sio hapo hapo kwenye atakayekutwa amehusika ama anaonekana viashiria vya kuhusika, hatua gani atazipata?
Adhabu zimepanda. Adhabu zimepanda. Ya, adhabu zimepanda. Unaona sehemu ambayo adhabu labda ilikuwa milioni 500,000 mpaka milioni 1, unaweza ukakuta kuna milioni 5 mpaka milioni 10, yani kitu cha aina hiyo. Na ndio maana nikasema kwamba inawezekana adhabu tu peke yake hazitoshi, si ndio? Yaani tuna jukumu sasa sisi kama wasimamizi na waendeshaji wa kuanzisha hayo madarasa ya kuanzisha kuelimishana, si ndio? Inawezekana tukiongea inaweza ikawa na maana kubwa zaidi kuliko hata hiyo fine. Kwa hiyo tutafanya vyote, si ndio? Tumeongea, tunaendelea kuongea, tutaendelea kuongea, si ndio? Pale tutakapoona kwamba haurekebishiki, basi faini ndio itachukua mkondo wake. Lakini tunaamini kwamba faini iwe nani ya mwisho, kwamba iwe njia ya mwisho ya kujaribu kuondoa hizo changamoto zinazojitokeza tokeza sana. Kwa hiyo katika hilo eneo kusema kweli tumejipanga la usimamizi wa kanuni, kwa sababu bila vilabu na wadau kufuata kanuni, maana yake sisi wasimamizi na waendeshaji tutakuwa katika mazingira magumu, tutakuwa kwenye wakati mgumu wa kusimamia na kuendesha ligi.
Faini inakwenda kwa mchezaji atakayehusika, kwa club, na kuna nyakati pia tunaona paka mashabiki wanahusika.
Faini inakwenda kwa aliyefanya.
Okay.
Yani mara zote faini ili iweze mtu aweze kufeel ni yule aliyefanya ndo anaadhibiwa.
Kwa kama ni mchezaji akihusika anatoa milioni, anapigwa faini ya milioni 10.
Yes, yeah, na ndio maana unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengi wameadhibiwa msimu uliopita, si ndio? Kwa sababu ya hayo mambo. Inawezekana kweli wanatumwa na klabu, sijui, lakini au utashi wao wenyewe, ni jambo ambalo liko very subjective kusema kweli, lakini yanafanyika, si ndio?
Au utashi wao wenyewe.
Yanafanyika. Kwa hiyo ili aweze kufeel, aweze kuwa na feel, aweze kuwa na ile test ya adhabu, ni vizuri akaadhibiwa mwenyewe. Mara nyingi nimekuwa nikiona adhabu ambayo huwaga inahamishwa ni ile ya mashabiki, ndio huwaga vilabu sasa vinabeba hilo jukumu, tukiamini kwamba vilabu ndio linajua mashabiki wake, vilabu ndio wanaongea na mashabiki wao, si ndio? Kwa hiyo labda klabu ikiwa imepigwa faini ya kulipa wao kama klabu kwa niaba ya mashabiki, wanaweza wakatake it serious kabisa kwamba kuwatafuta mashabiki, kuongea nao, kuelimishana na nini, hichi tufanye, hichi tusifanye, hichi tufanye, tufanye. Kwa hiyo ndio naona adhabu pekee ambayo waga wanaadhibiwa klabu badala ya yule ambaye aliyefanya.
Sawa. Tuhamie kidogo kwenye upande wa watendaji wa eneo la habari kwenye vilabu vya ligi kuu. Waga mna utaratibu kufanya semina kwa maofisa habari ambao wako kwenye timu za ligi kuu. Kwenye pre-season hii mmefanya semina kwa maofisa habari?
Hapana, hatujafanya, lakini tuna mpango wa kuwaendea. Yeah, so far tushafanya na waamuzi, tushafanya na ma GC, leo tunafanya na ma manager, kesho tutafanya na ma CEO na yes, tushafanya na waandishi pia.
Shafanya na waandishi.
Kwa hiyo nafikiri kuna wanahabari, I mean wasemaji hawa na wasemaji, na tayari tushakutana na wenye viti wa vilabu katika kikao chetu iko cha kanuni na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo eneo ambalo sasa hivi tunaliendea ni makamisa na au wasemaji wa vilabu, na ni muhimu kukutana na wasemaji wa vilabu kwa sababu msemaji wa vilabu ndio mtu ambaye anatoka mbele kwa niaba ya klabu. Kwa hiyo yes, ndio picha ya timu, ndio image ya klabu, ndio image ya taasisi.
Ndio picha.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba afisa habari yeyote ambaye atakuwa atimizi yale ya msingi, atimizi yale ambayo ameajiriwa kwenda kuyafanya, tafsiri yake ni kwamba inayoathirika ni klabu. Lakini pia anatengeneza picha kwamba ni klabu ya aina gani, si ndio? Chochote unachokiaddress kwenye public, si ndio? Watu wanapokea, si ndio? Wakishapokea wanajifikirisha kwamba kwa haya yaliyozungumzwa na afisa habari wa klabu C Hii ndio picha halisi ya klabu jinsi ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona wanabaki kwa watu muhimu sana katika kutengeneza reputation reputation na image za klabu zao, za taasisi zao. Na ndio maana ukienda kwenye kanuni za leseni za vilabu, kwenye kigezo cha utawala, kanuni inasema kwamba kila klabu inapaswa kuajiri watu ambao ni experienced, competent and qualified enough, kwamba kila klabu ina jukumu la kuajiri mtu ambaye atakuwa na uzoefu wa kutosha, mtu aliyebobea na mwenye sifa za kutosha za kuweza kufanya kazi za kila siku ambayo aliyoajiriwa, ambayo aliyopewa jukumu la kuifanya. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba vilabu vitazingatia kanuni hiyo ya club licensing, kwamba unapotuletea afisa habari basi tu awe afisa habari ambaye amebobea kama kanuni inavyosema. Experience, ana uzoefu, si ndio? Competent, ni kwamba ni yule mtu ambaye anafanya vizuri zaidi ya wengine, si ndio? Competent, si ndio? Lakini qualified enough ni yule mtu ambaye mwenye sifa za kutosha, yani mwenye sifa za kutosha ambazo hazina mashaka hata kidogo, ndio anatakiwa vilabu wawaajiri ili waweze kufanya kazi za kila siku za vilabu, za taasisi zao. Kwa hiyo afisa habari pia ni miongoni mwa watendaji katika klabu, katika taasisi. Kwa hiyo kwangu mimi afisa habari, mtu wa fedha, mtu wa masoko, mtu wa utawala, mtu wa ufundi, wanatakiwa wapatikane kwa kuzingatia sifa hizo ambazo zimeainishwa kwenye kanuni za leseni hizo za vilabu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukipata watu wa aina hiyo, automatically yale yote yasiyopendeza kwenye jamii, yale yote ambayo yataifanya klabu yako watu waipe negative image, automatically yatakufa, automatically yatapotea. Kwa hiyo sisi kama bodi bado tunaendelea kusisitiza kwamba vilabu vina jukumu la kuajiri watu ambao wana sifa, watu ambao wenye uzoefu na watu ambao wako competent enough, kwamba katika hilo eneo ambalo huyo mtu ulomwajiri anafanya kazi vizuri kuliko watu wengine, kuliko stafu wengine wa kada hiyo ambayo umewaajiri. Msingi wake ni nini? Msingi wake ni kwamba kazi za taasisi yako, kazi za klabu yako ziweze kwenda smoothly kabisa bila makando kando, lakini pia watu waweze kufanya kazi kwa misingi ya professionalism, si ndio? Kwa misingi ya professionalism. Nakumbuka wakati naongea na wanahabari nilijaribu kuzungumza kuonyesha kwamba comedian journalism ina distort, si ndio? Ina damage taasisi zetu hizi, yani ina damage taasisi zetu kwa sababu unaweza ukaona kwamba umeajiriwa kwenye taasisi kubwa, umeajiriwa kwenye taasisi kubwa. Unajua mpira ni jambo ambalo linafuatiliwa na Watanzania wengi. Mpira ndio mchezo ambao unapendwa kuliko mchezo wote duniani. Kwa hiyo unapoita press conference, tafsiri yake watu wana pay attention kusikiliza hicho ambacho ulichowaitia. Kwa hiyo nenda pale ukaitendea haki taasisi yako, si ndio? Nenda pale ukaitendea haki taasisi yako, nenda pale ukalinde image ya taasisi yako. Wakati gwiji wa habari Tanzania, mzee wetu Tido Mhando, wakati anakabidhi, nafikiri alikuwa kwenye kamati ambayo ilikuwa imepewa majukumu na Mheshimiwa Rais, kama nitakuwa sijakosea, kwenye huku fani ya habari ya kuna kazi nafikiri walikuwa wamepewa. Kwa hiyo wakati wanakabidhi ile taarifa, gwiji wa habari mzee wangu Tido Mhando, namheshimu sana, ni kwa sababu ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, amebobea katika hiyo fani, amefanya kazi hapa Radio Tanzania, amefanya kazi TBC, amefanya kazi BBC, amefanya kazi Ujerumani, yani Azam TV, yani ni mtu ambaye katika tasnia ya habari ni watu wachache sana ambao waliobobea kama yeye. Nilipenda neno moja wakati siku ile anazungumza kabla hajakabidhi hiyo ripoti.
Alisema miongoni mwa changamoto kubwa ambalo taifa linapitia, ambalo pia ni kikwazo kwenye tasnia yetu ya habari, ni comedian journalism. Akasema imejitokeza kitu kinachoitwa comedian journalism. Yeye amekitem kama ni kikwazo na ni kitu hatarishi kwenye tasnia ya habari. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu kama Mzee Tido Mhando ambaye amebobea na amekuja kuonyesha kwamba comedian journalism ni kitu ambacho ni kikwazo kwenye tasnia ya habari katika kufikisha ujumbe, sio kitu kidogo. Ya, sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni imani yangu nyinyi waandishi, ukiwemo wewe na waandishi wengine na watu wengine waliopewa nafasi za aina hiyo, ni vizuri wakalichukua hilo jambo, hiyo terminology na wakaifanyia kazi. Na kwa hiyo kwangu mimi nakubaliana na Mzee Tido kwamba yuko sahihi, na ndio maana niliweza kusema siku zile kwamba tutoke kwenye comedian journalism, si ndio? Turudi sasa kwenye uhalisia. Kwenye uhalisia. Of course unaweza ukawa na presi, ziko nyakati pia unatakiwa watu wafurahi, si ndio? Watu wafurahi, wacheke, ili warudishe katika lile ambalo umewaitia. Ni katika skills pia, katika presentation pale ambapo unaikabili audience, si ndio? Kwenye public speaking, kwenye hizo presentation na vitu vya aina hizi, zipo nyakati pia unatakiwa uzitumie ili hadhara ile iweze kupay attention na wewe, ili uweze kufikisha ujumbe wako vizuri. Lakini si 90% comedian, 10% ndio kile ambacho watu umewaitia. Kwa hiyo all in all, ni kustiki na mambo ya msingi na mambo ya kikanuni kama club licensing regulation inavyotutaka kwamba tuajiri watu ambao wana sifa, watu ambao wana uzoefu na watu ambao wamebobea katika hiyo nafasi ambayo wanaifanyia kazi, ili waweze kulinda image ya taasisi, ili waweze kufanya kazi zao kwa uweledi, lakini ili taasisi iweze kunufaika nao watu walioajiliwa.
Sawa, kwa afisa habari ambaye atakuwa ni comedy, ulizungumza kwamba mtamchukulia hatua. Ni hatua gani ambayo mtaichukua ama ni kipi ambacho atakutana nacho?
Ya, kama kanuni inavyosema. Ya, kanuni inasema, kanuni iko wazi, kanuni haiwezi ikasema kwamba uajiri watu wenye sifa alafu wewe ukiajiri watu ambao hawana sifa ikae kimya, si ndio? Ya, kwa hiyo tutarejea kwenye kanuni inasemaje? Ya, kwa hiyo yeyote ambaye ataonekana hana sifa, yeyote atakayeonekana kwamba analeta mzaha katika kazi, tafsiri yake ni kwamba kanuni hiyo hiyo ambayo imesema inataka watu wa aina gani waajiriwe, kanuni hiyo hiyo pia itatuambia kwamba in case ikitokea kwamba kuna mtu wa aina hii ameajiriwa, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Yeah.
Sio, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Tumezungumza mengi, lakini la mwisho pia la kumalizia kwa haraka haraka kwa Watanzania na wapenzi wa soka. Nini ambacho msimu huu tukiachana na football na mpira kuchezwa uwanjani, kwenye utendaji wa bodi ya ligi ambacho atakwenda kuenjoy na kwa ambaye hafahamu labda ajipange msimu huu, kuna maandalizi ambayo wenyewe mmejipanga nao na wanamichezo watakwenda kufurahi kwa ukubwa?
Ni kuwa karibu na ligi tu. Ya, kuwa karibu na ligi, kuwa karibu na michezo yetu kuliko wakati wote mwingine. Ya, sisi kila mchezo kwetu ni tukio, na kila tukio kwetu tunatakiwa tuliendee kwa uweledi na kwa ukaribu wa hali ya juu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nawaambia wadau ni kwamba kama kuna kipindi ambacho tutakuwa karibu na michezo yetu, tutakuwa karibu kwa maana tutakuwa na usimamizi uliotukuka, basi ni msimu wa 2024 2025. Hatutomuonea mtu huruma, tutamuonea mtu haya. Ya, tutasimamia kanuni kama zinavyosema, kwa sababu uzuri kanuni zinapitishwa na vilabu vyenyewe. Kwa hiyo tutasimamia kanuni kama zinavyosema, na miongoni mwa kazi za msingi za afisa mtendaji mkuu ni kusimamia utekelezaji wa kanuni. Lakini all in all kama nilivyosema kwamba ni msimu ambao tutakuwa karibu zaidi na ligi yetu na michezo yetu kuliko kipindi chochote kile kingine. Kwa hiyo watarajie msimu uliotukuka kuliko msimu uliotangulia.
Nikushukuru sana sio.
Asante. Shukrani.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Huyo ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Tumezungumza naye tangu tumeanza mpaka hivi nafika ukomo. Pasina shaka utakuwa umefahamu na ule mgagaziko uliokuwa nao kwenye moja na mbili ambavyo ulikuwa vinakusumbua vitakuwa vimekaa sawa hapa. Mimi sana ziada, naitwa Diego, picha na kupa Yusuf Poison Khan. Kwa heri.